Viongozi wa kanisa wakisema waumini wao wengi wamefariki dunia ama kupoteza nyumba zao kuharibiwa na mvua kali iliyoporomoka toka kwenye milima ambako hadi sasa maji yaendelea kutiririka na barabara zikiwa zimezibwa na kuharibiwa na mvua.
Hali ni mbaya sana, ni huruma kwa sababu mtoni Nyamukubi na mtoni Chisova imekuja kuzika watu wanazikiwa. Mimi niko mchungaji, nimepoteza shirika yangu 87 ndio nilisha recense kwa sai bashirika ba kanisa la Guérison des Âmes, na mimi mwenyewe ni mchungaji wa kanisa ya Guérison des Âmes hapa Kalehe.
Yaani Wakristo wako wamekufa?
Niliisha recense 87.
Watu wamekufa ama wamepotea tu?
Wamezikwa na mtoni, wachache wameonekana, bengine bangali mule mchini ya budongo na bengine banakuwa mulake abajatoka ndani ya maji, zile maiti zenye zilizikwa pale.
Hapa tuko katika maeneo ya Nyamukubi ni Kalehe. Hawa ni baadhi ya watu ambao wamefariki dunia kutokana na mmomonyoko wa ardhi, kutokana na mvua ambazo zimekuwa zikinyesha katika maeneo haya ya Kalehe. Wakazi katika maeneo haya wakisema kwamba ni zaidi ya watu 1000 ambao wamefariki dunia, baadhi yao wakiwa hapa, kila mmoja akija kutazama mmoja wa familia zake. Wakazi hapa wanasema kwamba mvua kali zilitoka kwenye milima na kuteremsha matope pamoja na mawe ambayo imemaliza kijiji hiki, wengine wakiwa wamepoteza hata zaidi ya watu 50 kwa kila familia.
Serikali ikitangaza idadi ya watu zaidi ya 200 kuwa ndio wamefariki dunia.